Nataraji kufika tamati kesho pale kwenye uwanja wa Amaan. Azam FC itaonyeshana kazi na wekundu wa Msimbazi Simba. Nasibu Mkomwa yupo Zanzibar kutujuza kinachoendelea kuhusiana na mashindano haya.
Hii ni fainali ya Simba ya kutaka kuandika histori nyingine ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Wakati huo huo ni fainali ambayo Azam FC wanahitaji kulipa kisasi hasa kwa kile ambacho wamekutana nacho tarehe ya kwanza tu ya mwaka 2022 baada ya kupokea kipigo cha mabao 2-1 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuelekea katika mchezo huo, walimu wa timu zote wameeleza namna ambavyo wameviandaa vikosi vyao. Kocha wa Simba Pablo Franco amesema anakwenda kuandika histori nyingine akiwa na Simba Sports Club, lakini akasema wakati wanawasili hapa visiwani Zanzibar, lengo lao lilikuwa ni kucheza fainali, lakini kama amefika fainali, basi lengo lao kwa hivi sasa ni kushinda taji la Mapinduzi Cup.
We are reaching the final. That was one of our main objectives when we arrived here, and now we have to say that our next objective is to win this final. Finals are nice to play, but are only nice if you are winning them. We are getting difficult to reach the title, but tomorrow we are here to change that history. If we do like that and we correct the few mistakes that we made before yesterday, but we continue with the same spirit, with the same level, with the same attitude.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Azam FC Abdihamid Moalin amesema kwamba anaifahamu Simba hasa mara baada ya kukutana nao katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara waliopoteza kwa mabao 2-1, lakini amesema amefanya marekebisho katika makosa ambayo ameyaona kwenye kikosi chake na kesho anataraji kuonesha mchezo bora utakaowapa matokeo yatakayowafanya walibebe taji la Mapinduzi Cup.
Simba is a very good team. We played against them a few weeks ago in the NBC Premier League. We know what they're capable of doing. They're a very good team with the ball. They play well, good football. And I think we know that based on what they did in the last game. So now we're prepared for them and we're ready to face them again in a different competition. We made some mistakes in the last game in terms of defensively, and we obviously talked about that, and we adjusted some of those mistakes. And now we have a plan for them. So you'll see tomorrow in the game.
Mnyama Simba Sports Club, wakati Azam FC wakifanya mazoezi asubuhi ya leo katika viwanja vya Mao, mnyama Simba Sports Club amefanya mazoezi yake hapa katika uwanja wa Amani usiku huu, hasa akifuata hali ya hewa na wakati ambao mchezo utapigwa. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, amesema lengo lao kubwa ni kulitwaa taji la Mapinduzi Cup, na ndio maana idadi kubwa ya viongozi wa Simba wapo hapa. Yupo hapa Salim Abdallah Try Again pamoja na viongozi wengine ambao wapo kwa ajili ya kuisupport Simba Sports Club.
Lengo letu ni moja tu, tunataka kombe la Mapinduzi. Tunataka wanasimba wote wa Zanzibar, Pemba, wa Tanzania bara, wote waliopo hapa Zanzibar, tunataka kujaza uwanja, tuone red and white tu, tuoneshe mapenzi ya dhati kwa timu yetu na tuoneshe ukubwa wa Simba. Funika uwanja, tutafunika, tutachukua ile kombe kesho.
Kama mkifanikiwa kuchukua taji itakuwa ni taji lenu la kwanza kwa mwaka huu. Pengine tutegemee mazuri zaidi kutoka kwa Simba.
Of course, hii ni warm up. Unajua ligi ni ngumu. Ukiangalia ratiba jana tu imetoka kwa bodi ya ligi, baada ya kila siku tatu Simba alikuwa anacheza back to back to back to back mpaka tuingie kwenye Champions League, mpaka end of March tutakuwa tunacheza back to back. So hii ni warm up nzuri ambayo serikali ya Zanzibar wameandaa, na tunataka kuanza mwaka mpya na kombe pia. Tunasubiri tu kombe letu la Mapinduzi inshallah.
Si ombi langu, ni ombi pia la mashabiki wa Simba. Wanasema uongozi wao uko kimya sana kwenye usajili na dirisha linaelekea kufungwa. Pengine mambo mazuri yapo, na una nini cha kuambia wana Simba ambao wana hofu na usajili wa klabu yao?
Kikubwa mimi ningependa tumalize mashindano ya Mapinduzi, then usajili itakuja baadaye. Leo focus ni mechi ya Mapinduzi na kushinda kesho inshallah. Asante na Tusubiri mpaka tumalize mechi.
Lakini ongezeko la wachezaji lipo.
Asante na
Kama wanalambalamba Azam FC wakifanikiwa kulibeba taji la Mapinduzi kwa mwaka huu, litakuwa ni taji lao la sita na kuendelea kuwa mabingwa wa kihistoria wa Mapinduzi Cup. Lakini kama mnyama Simba akilitoa taji hili kwa siku ya kesho, basi litakuwa ni taji lake la nne la mashindano haya. Mikutokea hapa visiwani Zanzibar kwenye dimba ambalo litatumika katika mchezo wa kesho. Mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu kutoka hapo Zanzibar. Mbali ya taarifa hiyo ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, taarifa nyingine ambayo tunayo leo ni kutokea pale Tanga ambapo Wazee wa klabu ya Coastal Union wakiongozwa na mwenyekiti wa matawi Alhaji Salim Bawaziri wamesema wapo bega kwa bega na viongozi wao kuelekea mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Mmoja wa wazee wa klabu hiyo, Seif Chui, amesema mtu yoyote atakayewahujumu kwenye mchezo huo wao watamshtakia Mwenyezi Mungu.
Wagosi wa Kaya wameamua safari hii na mtoto.